Inaendelea kuibuka mengi zaidi mara baada ya hapo jana wananchi Young Africans kuweza kuchezea kichapo cha bao 1-0 mbele ya Azamfc ambao Yanga walikuwa wenyeji wa mchezo, lakini kubwa zaidi ni kwa sababu ndio ulikuwa mchezo wa kwanza wa Young Africans kuweza kuruhusu bao na ndio mchezo wa kwanza kunako ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kupoteza katika michezo yao 8 ambao walikuwa wamecheza ya ligi kuu soka Tanzania bara, yote walikuwa wameshinda kwa 100%, nikimaanisha wakiweza kupata alama 3, lakini kubwa zaidi wakiweza kuondoka na clean sheet katika michezo yote hiyo. Lakini hivyo Yanga wakatibriwa rekodi yao na Azamfc ambao walitia doa kunako clean sheet ya Young Africans na kuweza kuondoa pia katika timu ambazo hazijaruhusu bao hata mmoja. Mambo akajitokeza mengi, kila mmoja akizungumza la kwake. Tunafahamu ya kwamba kipindi cha nyuma ya mizungumzo mengi kuhusiana na performance ya Young Africans na ushindi mwembamba kwa kiasi kikubwa ambao walikuwa wanaupata. Wapo ambao tayari walikuwa wamesema kwamba kwa mwenendo wa Yanga kinachofuata mbele ni kupoteza mchezo. Mmoja kati ya watu ambao walizungumza hilo ni Edo Kumwembe, aliweka wazi akasema Yanga kwa mwenendo wao kinachofuata ni kupata sare ama ni kudondosha alama 3, ndo kitu ambacho pia kimeweza kutokea. Je, performance ya Yanga ambayo inazungumzwa kwa hivi sasa ina utofauti gani na performance ya msimu uliopita? Lakini kubwa zaidi kuna maingizo mapya ambayo tumeyaona kwa Yanga na kocha Miguel Gamondi kwa kiasi kikubwa. Tukitazama sasa hivi anafanya mabadiliko kwa kiasi kikubwa, hasa kikosi cha kwanza karibu kila mechi ambayo wanacheza unakuta kuna mabadiliko makubwa, na yeye aliweka wazi wanafanya mabadiliko hayo kutokana na kuwa na muda mfupi wa mashindano, muda mfupi kuwa na mashindano ya kuweza kujiandaa, na wachezaji wengine wanachoka, hivyo wanaamua kuwapumzisha wachezaji. Ndio maana kwa kiasi kikubwa kocha Miguel Gamondi anafanya mabadiliko mara kwa mara kunako kikosi chake, lakini sio kwa Yanga tu, tumeona hata kwa Simba kocha Fadlu akifanya mabadiliko kwa kiasi kikubwa katika kikosi chake. Lengo kubwa ni kuwapumzisha wachezaji kwa sababu bado wana michuano mbalimbali ambayo iko mbele yao. Mambo ndo yako hivyo, tujuze na wewe unahisi kilichofanya Yanga wafungwe na Azam ni kulingana na ile performance yao ambao wako nayo muda mrefu, ambayo ilikuwa inazungumzwa na watu wengi kwamba hawana performance nzuri kwa sasa. Utatujuza maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.